Sisi tumeamua kwanza, tuna utaratibu wa ukarabati. Nafikiri wiki hii inayokuja tutakuwa tumekarabati vyumba viwili vya madarasa kwa fedha zile za ruzuku kwenye kifungu chake cha ukarabati. Lakini pia tuna madarasa ambayo hayana hata madirisha wala milango. Sasa huku nako pia tuna changamoto, kwa sababu tumejaribu kuboresha huduma ya ulinzi huko kwa sasa, lakini inatokea pia muda mwingine naye anakutana na changamoto za hapa na pale, watu wanaomuwahi na kupita kwenye kona kona hizo wakapenya wakaingia shuleni. Basi kuna madarasa ambao wanaweza kuingia na wanajificha huko, kwa sababu hakuna kabisa milango. Si kwamba imeharibika, hakuna kabisa milango kwenye hayo madarasa. Ni yale ambayo yalifanyiwa ukarabati kipindi cha hapo nyuma, kwa hayakupata madirisha wala milango. Ndio hoja ambayo mwalimu pale ameikumbusha kwenye madarasa. Ambao wanakuwa tuna shughuli zao binafsi za usiku, wanakaribishana huku, unaweza ukashangaa unakuja darasani unakuta bibi na bwana wapo huko usiku huo.
Usiku unakuta vitu vya ajabu wameviacha vitendea kazi.
Tuingie tu hata kwa nguvu zingine za ziada za mifukoni kuanza kumweka mlinzi wakati bado tuna.